Au tabia ya kutumia njia za mkato ili kujihakikishia wanapata kura nyingi, hasa kwenye hizi kura za maoni. Ni hivi rai yako?
Mimi rai yangu, mimi sio rai yangu, wafuate tu nani kanuni zile za chama. Zipo kanuni za chama ambazo ndio zinazoongoza. Sasa kama hawafuati, hilo ni jambo jingine, kwa sababu sisi tutakapokuwa sasa kwenye vikao vile vya uteuzi vinasimamia kwenye ile misingi. Mimi rai yangu ni kwambia tuwagombea, tusije tukalaumiana mbele ya safari. Tunasikia wasi wengine wanatoa hela. Sasa wewe unatoa hela hata hujateuliwa. Unatoa hela hata hujateuliwa kwenye kura za maoni. Usipotolewa kwenye kura za maoni,
Kasheshe hiyo.
sasa ndio maana unakuta kwamba Chama cha Mapinduzi katika adui wetu mkubwa ambaye tunahangaika naye ni rushwa. Na niwaambie wana CCM wenzangu ambao tunaelekea kwenye kura za maoni, rushwa, rushwa, rushwa.
Yes. Unaeleweka.
Rushwa ni adui wa haki. Leo unaambiwa unapewa 10,000, lakini huyo kiongozi ambaye unaenda kumpigia kura atakuwepo kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo ile 10,000 yako inaharibu mfumo mzima kwa miaka 5 kwa kuleta kiongozi ambaye hafai. Sina nielewa.
Nakuelewa sasa.
Leo unanunuliwa fulana sijui ya form 6 ile shilingi 16,000, shilingi 15,000, unaongeza na maana yake shilingi 25,000.
Pamoja na maneno nini jina.
Anakupa 25,000, alafu yeye anawatesa kwa muda wa miaka 5 yote.
Kwa mtu amenunuliwa kwa t-shirt la shilingi 25,000.
Sasa niambie, tuwe waangalifu sana sana, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenzangu. Tuangalie muktadha wa uongozi. Tunataka viongozi gani ambao watakuwa sambamba na kiongozi wetu mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuhitaji kuwa na viongozi watoa rushwa. Yeyote anayetoa rushwa, anayekupa pesa, lazima atazirudisha. Lazima atazirudisha. Yaani sio kwamba anatoa nani sadaka, atazirudisha. Atazirudishaje hizo pesa nazo wapeni? Na kwa nini hakuwapeni hapo nyuma, hawapeni sasa?
Kwamba anakupa pesa tayari, kuna mazingira ambayo anayaandaa kwamba hii pesa itarejea.
Anaandaa, ndio, ndio. Kwa mfano tu leo unampa mtu pesa. Sasa mbona hukunipa mwaka jana? Leo unanipikia wali. Kwa nini mwaka jana hukunipa wali? Unanipa sasa. Je, miaka jana na mwaka juzi nilikuwa nakula nini? Kwa hiyo wali wa siku moja usababishe niharibu mfumo wote. Sasa lazima tuwe na uwezo wa kujua mustakabali wa taifa letu. Tuchague viongozi ambao tunajua ni msaada kwetu kimaendeleo. So kwa mfano unanipa t-shirt leo, ina maana mimi huwa sina nguo.
Lakini imekuwa ni kama mfumo ambao umezoeleka kwa vyama hivi kutoa t-shirt kwa malengo la kupeperusha bendera ya chama chao. Lakini umejaribu kulielezea kwa kina sana ili hapa swala na bila shaka limeeleweka. Labda kwa tukiachana na upande wa wagombea, tuje labda kwa upande wa wapiga kura hizo za maoni. La yako ni ipi kwa hao? Maana ndo anaenda kukabidhi kile kijiti, ambapo baadaye yule mtu ndo anaenda kwenye ile baraza la maamuzi na anaweza akafikiriwa.
Mimi wito wangu kwa viongozi wenzangu watakaoshiriki katika kura hizi za maoni, tusimamie misingi ya chama chetu. Basi chama chetu kina misingi, kanuni ziko pale, tuzisimamie. Moja ni kwamba rushwa ni adui wa haki, full stop. Lakini niseme tu kwamba niwaombe sana Wanakatavi, kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi ambacho tunatakiwa kuwa watulivu sana.
Kuwa na usalama wa kutosha.
Mm.
Tusitumie kipindi hiki sasa kuvuruga mkoa. Na kwa wale ambao wanagombea na makundi yao, uchaguzi ni makundi, huwezi ukawa na uchaguzi ni makundi, kwa sababu kila mgombea anakuwa na kundi lake.
Mm.
Ni wasihi sana sana matumizi ya lugha zenye staha, matumizi ya lugha zenye staha kwa wagombea wenzetu, kwa sababu unapozungumzia siasa unazungumzia maisha ya mtu.
Mm.
Unapozungumzia siasa unazungumzia maisha ya mtu.
Maisha
Sasa tusitumie siasa sasa kuharibu maisha ya watu, kushusha heshima. Nilizungumza juzi kwenye kikao cha UWT, kutukanana, kukashifiana, kudharauliana, kukejeli, kujenga chuki, kupandikiza chuki. Hapana, kuna maisha baada ya uchaguzi. Tujenge tabia ya kujenga hoja. Sisi kikundi hiki tunakutaka wewe Bwana Josefu kwa sababu una uwezo 1, 2, 3. Sisi kikundi chetu hatumtaki fulani kwa sababu ana mapungufu 1, 2, 3 yanayohusiana na jamii, sio yanayohusiana na maisha yake. Kwa sababu mpaka sasa tuko hapa, hakuna mtu anayelishwa na mtu, hakuna mtu anayeishi kwa mtu, kila mtu ana maisha yake. Sasa hata kama kuna watu wanaowalisha au watu wanao nani, lazima waheshimu.
Mm.
Sasa kipindi hiki tuwe waangalifu sana, tuwe waangalifu sana. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa, kushirikiana na wenzangu, tutajitahidi kulitazama kwa ukaribu sana. Kwa kweli hatutapenda kwenye mkoa wetu kuwe na wagombea ambao watakuwa na lugha za namna hiyo, lugha ambazo sio za kistaarabu, hatutazientertain.
Okay. Mm. Okay, sawa. Bana, kwa wagombea pia mmeaswa kuwa na lugha zenye staa, lugha za kistaarabu. Tunagaragazana jukwaani kwa lugha zile ambazo zinajenga taifa, maana kuna maisha baada ya uchaguzi. Niseme asante kwa mtazamaji wa Katavi Media, muda wote huu bana, ulikuwa nami ripota wako Joseph January Kafu. Niseme usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel hii. Asante.